Endelea, wakazi hao wanadai kuwa wezi wa eneo hilo hawabagui na huvunja nyumba na kuiba chochote watakachokipata ikiwemo chakula, sufuria na hata jiko ambazo wanaenda kuziuza kwa wachuuzi wa vyuma vikuukuu. Wezi hao wanadaiwa kuwa waliweza kuvamia kanisa hivi majuzi na kuiba Biblia zote na ala za mziki. Kwa mujibu wa afisa mkuu wa polisi eneo hilo Hassan Elema, ameelezea kuwa polisi wamejaribu kukomesha wizi huo na hata wakawatia mbaroni washukiwa, ila wakazi wanasusia kuja kotini kutoa ushahidi, jambo ambalo linawalazimu wawaachilie washukiwa hao.
Mama nani?
Mimi nilichukuliwa vitu kanisani, nikachukuliwa Biblia tatu, nikaibiwa waya seng'enge na chain link ambayo nilikuwa nimeweka.
Wamechukua hata sola hakuna, TV yenyewe hakuna.
Pata mama ameekelea githeri kwa jiko na ameenda kuchota maji, anachukua hiyo githeri pamoja na jiko yote pamoja na sufuria. Wakishamaliza githeri, wanaenda wanatumia kama scrap. Na tunaonya pia watu ya mascrap. Tunataka watu wa mascrap wachukuliwe hatua, maana hawa ndio wamefanya chanzo kubwa sana wizi ijae katika mji ya Bisil.
ODPP pia kama statement zingine ziko, hawatachukua statement, hawatachukua hizo faili. Na watu wetu wa Olelilai tuna hiyo shida, sio maneno ya kuiba vitu kidogo peke yake, hata kama ni ng'ombe ama mbuzi imeibiwa, mbuzi tumeshika, mara mingi tunapata kwa roadblock zinashikwa, lakini hakuna mtu.
Na kutoka Kajiado tuelekee